Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tunazidi kusonga katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, atatutetea katika maisha yetu. Hata kile ambacho tunafikiria tumepoteza, utakiona Mungu atakuregeshea. Tunapata somo kutoka kitabu cha Esther. Tutasoma sura ni ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 10. Siku hiyo hiyo Mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esther mali yote ya Hamani, adui wa Wayahudi. Esther akamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Basi tangu wakati huo Mordekai akaruhusiwa kumwona mfalme. Mfalme akaivua pete yake ya muhuri aliyokuwa amemnyang'anya Hamani, akampa Mordekai. Esther naye akampa Mordekai mamlaka juu ya mali ya Hamani. Kisha Esther akazungumza tena na mfalme, akajitupa chini miguuni pa mfalme huku analia, akamsihi mfalme aukomeshe mpango mbaya ambao Hamani wa uzao wa Agagi alikuwa amepanga dhidi ya Wayahudi. Mfalme akamnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu, naye Esther akasimama na kusema, ukipenda ewe mfalme, na kama unanijali na ukiona inafaa, tafadhali toa tangazo la kufutilia mbali mipango ambayo Hamani alikuwa ameamuru itekelezwe. Mipango hiyo ni ile ya mwana wa Hamedatha, mzawa wa Agagi, aliyopanga ili kuwaangamiza Wayahudi wote katika mikoa yote. Maana ninawezaje kuvumilia kuona watu wangu wanaangamizwa na jamaa zangu wanauawa? Mfalme Ahasuero akawaambia Malkia Esther na Mordekai, yule Myahudi, tazameni, nimempa Esther mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tena mwaweza kuandika kwa jina langu na kutumia muhuri wa kifalme, kwa sababu tangazo ambalo limetolewa kwa jina la mfalme na kupigwa muhuri wa mfalme haliwezi kubatilishwa. Basi mnamo siku ya 23 ya mwezi wa tatu uitwao Siwani, Mordekai aliwaita makatibu wote wa mfalme, akawaagiza waandike barua kwa Wayahudi na wakuu, watawala na maofisa wa mikoa yote 127 kuanzia India mpaka Kushi. Nyaraka hizo ziliandikwa kwa kila mkoa katika lugha yake na hati yake ya maandishi. Hali kadhalika kwa Wayahudi. Mordekai alikuwa ameandika nyaraka hizo kwa jina la mfalme Ahasuero, akazipiga muhuri kwa pete ya mfalme. Na waliozipeleka walikuwa matarishi waliopanda farasi wenye nguvu waendao kasi. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tazameni, nimempa Esta mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tazameni, nimempa Esta mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Mwaweza kuwaandikia Wayahudi lolote mpendalo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Unaweza nyanyasa mtu, unaweza tesa mtu, unaweza mfanyia chochote kwa sababu uko kwenye ofisi, uko na mamlaka, uko na upendeleo fulani, lakini kaa ukijua kwamba haki ya mtu haipotei. Haki ya mtu haipotei. Kila ambacho Mungu amekupangia hakiwezi potea. Lazima utakipata, kwa sababu ni Mungu amekupangia. Kwa sababu ni Mungu amekupangia, ni haki yako, utapata. Mwanadamu anaweza akachelewesha, mwanadamu anaweza akaichelewesha, akakupaka matope, akaipunguza, akafanya chochote, lakini jua kwamba itarudi kwa mikono yako. Na pia hauwezi ukapangia mabaya mtu ambaye hana ubaya na wewe. Mtu mwadilifu hauwezi ukampangia mabaya ukifikiria hayo mabaya yatatendeka. Mtu mwadilifu hauwezi ukampangia mambo mabaya. Haki ya Mungu itamtetea na mwishowe atapata. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati vitu fulani vinafaa viwe, kwa mfano ni yako, ni haki yako, lakini watu wanakudhulumu, watu wanakufanyia vitu vibaya, alafu kile ambacho kilikuwa ni haki yako wanachukua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo la letu la leo, ukirudi nyuma kwenye mwanzo wa hiki kitabu, utapata kwamba Mordekai aliyaokoa maisha ya mfalme. Lakini aliyepandishwa madaraka cheo ni nani? Hamani. Kiuhalisia aliyefaa kupandishwa ni Mordekai, sio Hamani. Kwa hivyo Hamani atafurahia aseme kwamba nimepona, amepatia hapo madaraka, lakini itakuja muumiza. Kuna ofisi, kuna viti, kuna vyeo watu wamekalia ambavyo kweli sio vyao, zitakuja kuumiza. Na Mordekai yuko mahali Analia, anaendelea kuomba, anaambia Mungu kweli nikumbuke. Anaendelea kuambia Mungu amkumbuke katika maisha. Amkumbuke, na Mungu mwenye haki atafanya nini? Atamkumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani hata alikuwa na makasiriko na nani? Na Mordekai. Kapanga kumwangamiza. Na akaona kumwangamiza tu Mordekai peke yake haifai, atamwangamiza pamoja na Wayahudi wote. Wanasema kwamba kuna watu ambao wanaona akikuumiza wewe peke yako hawatatosheka, wanakuumiza wewe na ndugu zako, dada zako, wazazi wako, watu wa ukoo wako, kabila lako, nchi yako, wanafanya vitu kama hivyo. Na akaona amshawishi mfalme, akamwambia vitu za uongo kuhusu Wayahudi ili Wayahudi aweze kupata idhini ya kuwa Wayahudi wauawe. Hata alisema ako tayari kutoa pesa zake, fedha zake. Ona vile watu wako tayari kutoa fedha ili mimi na wewe tuweze kuumia. Tuweze fanya nini? Kuumia. Alipewa idhini, barua ziliandikwa za kuangamiza Wayahudi. Wayahudi hawachezewi. Myahudi achezewi. Uwezi ukacheza na Wayahudi utaangamia. Uwezi ukacheza na ukoo wa Kristo. Na mimi nawe kupitia njia ya ubatizo tunakuwa Wayahudi. Tunaingia ndani ya ukoo wa nani? Wa Kristo. Kwa hivyo hatuwezi chezewa. Watu wasikufanyie mzaha. Watu wasikufanyie mzaha. Uko katika ukoo wa nani? Wa Kristo. Mambo yalimgeuka Hamani. Baadaye Hamani aliuawa. Na aliuawa kwenye mti ambao alikuwa ametengeneza kwa kumuulia nani? Mordekai. Back to the center. Huwa unasikia watu natupangie vitu vibaya. Sikia leo pangeni tu, lakini vitarudi kwenyu. Mabaya mnayotutakia, mabaya mnayotupangia yanarudi tu kwenyu.
Yanarudi kwenyu. Yanarudi kwenyu. Kwa hivyo tusiogope kwamba wanatupangia vitu vichafu. Wajiandae, vitawageuka. Wajiandae, vitawarudia. Mungu yuko, Mungu hatatuacha. Kwa hivyo Hamani alifanya nini? Aliuawa. Mambo imebadilika. Na hiyo siku Hamani anauawa, Mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esther mali yote ya Hamani, adui ya Wayahudi. Urejesho. Hii mali haikuwa yake. Hakustahili kuipokea, imeondoka katika mikononi mwake. Yeye amekufa. Na mali imeondolewa katika mikononi mwake. Hapo ndio Esther pia anamjulisha kwamba Mordekai ni jamaa yake. Utatambulika kwa watu ambao ni wazuri, watu ambao wataweza kubadilisha maisha yako. Na pia Mordekai akapewa pete ambayo walikuwa wamemnyang'anya nani? Hamani. Mordekai naye pia akapewa mamlaka juu ya mali ya Hamani. Kumbuka Mordekai ndio ilifaa apate hiyo mali, wakamlalia, lakini sasa imeanza kurudi katika mikononi mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Tena nilikuwa nasema kweli, kuna watu wanaweza tutakia mabaya, wanatupangia vitu vichafu, lakini Mungu yuko. Mungu yuko na atabadilisha kila kitu. Mungu yuko na atabadilisha kila kitu. Ni kuweka tu imani kwa Mungu. Ni kuweka imani kwa Mungu. Ni kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ni kuendelea kupiga magoti na kusali. Tunapopiga magoti na kusali, tunapopiga magoti na kusali, Mungu Hututendea mambo makubwa. Tunapopiga magoti na kusali, mambo makubwa ya Mungu hutendeka katika maisha yetu. Tunahitaji tuwe watu wa kupambana, wapambanaji. Tunapambana tu kwa njia ya maombi. Tunapambana tu kwa njia nini? Ya maombi. Tunapopiga magoti na kusali, tunapomlilia Mwenyezi Mungu, atatutetea. Utapata hawa maadui, hawa wanaotupangia mabaya, hawa ambao wanakutakia vitu vichafu, hawa ambao wamekunyang'anya haki yako, utaona Mungu amekurudishia kila kitu katika mkono. Utaona Mungu amekurudishia kila kitu katika mikono yako. Tunaomba Mungu atuongoze. Mtumainie Mungu. Esther aliendelea kumlilia mfalme kuhusu sasa ule mkataba ambao ulikuwa umetiwa sahihi, zile nyaraka zimetembea za kusema kwamba wanaenda kuangamiza Wayahudi. Tunabadilisha nyaraka hizo. Tunabadilisha nyaraka hizo. Mfalme alisema, tazameni, nimempa Esther mali yake Hamani, naye wamekwisha mnyonga kwa sababu ya njama yake dhidi ya Wayahudi. Hauwezi ukapanga njama dhidi ya taifa la Mungu, dhidi ya ukoo wa Kristo na ubaki, utanyongwa. Hauwezi ukapanga njama dhidi ya ukoo wa Kristo, dhidi ya taifa la Kristo na ukasurvive. Alinyongwa kwa sababu alikuwa amepanga mabaya, pangia Wayahudi mabaya. Sasa mwaweza kuandikia Wayahudi lolote mpendalo. Ni imagine, kupitia njia ya maombi mpaka sasa wameambiwa mnaweza kuandika lolote mtakalo, lolote mnalopenda, na litatekelezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na litafanya nini? Litatekelezwa. Waliweza kuandika na kubadilisha. Yale ambayo Hamani alikuwa ameandika.
Walibadilisha. Kwa hivyo mwana Padre Pio, tumia nguvu za sala. Najua ni mengi ambayo watu wamepanga juu yako, ni mengi ambayo watu wameandika juu yako, ni mengi ambayo watu wanakutakia ambayo sio mazuri. Lakini wewe ukipiga magoti na kumtumainia Mungu, ukisali na kufunga, ukishirikisha wenzako hata musali na mfunge na wao, utaona jinsi Mungu ataingilia kati na kubadilisha kila jambo. Utaona jinsi Mungu ataingilia kati na kubadilisha kila kitu. Kwa hivyo ni kuweka tu imani kwake Mwenyezi Mungu, ni kusali. Watapanga mavitu mabaya, watakupangia uchafu, lakini wewe mtumainie Mungu. Watakupangia vitu vibaya, lakini wewe mtumainie Mungu. Unapomtumainia Mungu, ni yeye atatenda. Unapomtumainia Mungu, ni yeye atakuongoza. Unapomtumainia Mungu, ni yeye atakufungulia njia. Mambo ya hila hayadumu. Mambo ya hila za watu juu yako haitafika mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu atusaidie na tubadilishie yote ambayo watu walikuwa wamepanga juu yetu, na pia haki yetu ikarudi katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwa kuwa unaenda kutenda. Na kushukuru kwa kuwa tunapokuitisha unatenda. Naanza kuitisha nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Ninasimama kinyume na mabaya. Ninasimama kinyume na nguvu za giza. Nasimama kinyume na vitu za kishetani. Nasimama kinyume na roho za kunyanyaswa, za kunyimwa haki, za kudhulumiwa kwa njia moja nyingine. Tunaanza kukataa zote katika jina takatifu la Kristo. Nikiomba ule moto wa Roho Mtakatifu ukatembee, nikiomba zile nguvu za Roho Mtakatifu zikatembee, damu takatifu Yesu Kristo ikatembee katika maisha yetu, itembee na kutoa mabaya, itembee na kutoa giza, itembee na kutoa vitu za kishetani, itembee na kutuondoa katika minyororo za utumwa ule ambako tumewekwa kando, hatusikiki. Tunapoongea husikiki, tunaitisha fire. Naomba Mungu ukatutetee. Wewe ni Mungu mwenye haki. Naomba ukatutetee, haki zetu zikarudi katika mkono, tuweze kupata yote ambayo tunaomba kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kufanya kazi. Tunakataa kuteswa, tunakataa kunyanyaswa. Mungu, tunaendelea kukulilia, tukipiga magoti, tukisali na kufunga, tukiamini kwamba tunaposali na kufunga, wewe mwenyewe utatushughulikia, wewe mwenyewe utakuta na mahitaji yetu. Njia zifunguke, tupate ushindi, tupate baraka na tupate na mema mengi kutoka kwa tari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, kutana pia na mahitaji ya kila mmoja wetu, ya kimwili na kiroho, mahitaji ya familia zetu, ya watoto, ya kila kitu, tusaidie, ya miradi zetu ziweze kuendelea mbele vizuri. Ushindi wa Mungu uzidi kuonekana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, tuombee, tuombee haki zetu zirudi katika mkono, tusinyanyaswe mahali popote. Mama Bikira Maria, nawe pia endelea kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.